Ndani ya siku 12 ya vita kati ya Israel na Iran, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi anasema kwamba taifa hilo limejifunza mambo mengi na linafahamu ni namna gani ya kuishambulia Israel na jinsi gani itaweza kuishinda wakati wa vita ambayo inaweza ikaibuka wakati wowote. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Iran amesisitiza kuwa kwa mafunzo tuliyopata katika vita vya siku 12 na kwa kuondoa nukta za udhaifu ambazo tulikuwa nazo, sasa jeshi letu liko imara. Tunafahamu ni wapi tuliteleza na tunajua ni namna gani ya kuiangusha serikali ya utawala wa Kizayuni ya Benjamin Netanyahu. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la Iran, Abbas Araghchi amesema katika kikao na wakuu wa mikoa nchini humo akisema kwa hekima na uwerevu wa kiongozi mwadham wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatollah Al-Khamenei na kwa juhudi za pande zote zilizofanywa na viongozi, nchi iliweza kudhibiti na kuongoza vita. Tumelipiza kisasi dhidi ya adui na kumfanya lazimike kusitisha mapigano bila masharti yoyote. Araghchi amesisitiza kwa kusema, kwa mafunzo tuliyoyapata katika vita vya siku 12 na kwa kuondoa nukta na udhaifu ambao tulikuwa nao, sasa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni yenye nguvu zaidi na zaidi na ina uwezo wa kupambana wakati wowote na kwa muda mrefu zaidi, na tunajua ni jinsi gani tutaweza kuangusha utawala wa Kizayuni wa Benjamin Netanyahu. Araghchi amesisitiza kwa kusema, kwa mafunzo tuliyopata katika vita vya siku 12, sasa tupo imara, tutaweza kupambana na tumejipanga. Waziri huyo wa Iran amekumbusha kwa kusema, nilipopigiwa kura ya kuwa na imani na bunge, nilitangaza pia kuwa mikoa yetu hususan mikoa ya mpakani inaweza kuendesha diplomasia yenye mafanikio. Araghchi amesema vipaumbele vyao vikuu ni majirani zao na wao wana uwezo wa na tofauti tofauti ambao unaweza kutatua matatizo yao. Hata hivyo, katika kipindi hiki Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ametangaza kwamba wao wakati huu wana uwezo wa kuipiga tena Israel vikali zaidi, na akisema kwamba katika kipindi ambacho nchi za Magharibi pamoja na Marekani ambazo zinaishabikia Israel kufanya mauaji huko katika ukanda wa Gaza na mauaji katika maeneo mengine, ni kwamba lau itaamua kufanya majaribio ya kufanya mashambulizi tena ndani ya Iran, itakutana na mkono mzito wa serikali ya mapinduzi ya Iran. Amesema kwamba Iran ipo wakati wowote tayari kwa ajili ya kuishambulia Israel, na jambo ambalo halitowezekana ni kushinikiza kutokomezwa kwa mpango wao wa nishati ya nyuklia ya Iran. Rais huyo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameyasema hayo kupitia shirika la habari la Al Jazeera la Qatar ambalo lilirushwa hewani siku ya Jumanne, akisisitiza kuwa urutubishaji wa urani ndani ya ardhi ya Iran utaendelea katika siku zijazo kulingana na mfumo wa sheria za kimataifa. Uwezo wa nyuklia unajikita ndani ya akili za wanasayansi wetu, si katika vituo vyetu, ameeleza Pezeshkian. Na wakati huo huo, rais huyo amebainisha tena msimamo wa jamhuri hiyo ya Kiislamu wa kupinga vikali suala la kumiliki silaha za nyuklia na kuendelea kufaidika na nishati ya nyuklia kwa malengo ya amani, ukweli ambao amethibitisha na umethibitishwa na wakaguzi na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA, akisema sasa tupo tayari kwa mapambano, tupo tayari kwa ajili ya kuuangusha utawala wa Israel wa Benjamin Netanyahu ikiwa wataamua kuingia tena na kufanya mashambulizi dhidi ya Iran. Endelea kuwa nasi mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.